Wa Tanga unaungana na mikoa mingine, na hii inatupa fursa ya kupata kwanza kutafakari kuhusu swala lenyewe lote la swala la ukimwi tangu lilipoanza mpaka leo, lakini pia katika sisi tuliokuwepo hapa inatupa na nafasi pia ya kupata huduma mbalimbali, kupima afya zetu, kisukari, shinikizo la damu na uambukizo wa magonjwa mengine ya ngono, kutokomeza maambukizi mapya sio, lakini pia unyanyapaa na vifo vinavyotokana na VVU liwe ni swala ambalo limesahaulika ifikapo mwaka 2030. Sasa ili kufikia lengo hii ni lazima kubadilisha tabia kwa kuvunja mtandao wa ngono zisizo salama miongoni mwa jamii na kuyafikia makundi hatarishi zaidi ambayo ni wanaume wanaofanya ngono na wanaume wenzao, wanawake wanaofanya biashara ya ngono na wanaojidunga madawa ya kulevya ili wapate, lakini pia na kufuatilia wenza wao kingono na makundi haya yote kwa pamoja. Tuangalie makundi haya ili wapatiwe huduma na kupunguza kuenea kwa maambukizi mapya. Watumishi wa afya kuendelea kuwashauri wananchi ambao hawajui afya zao kupima ngazi za mitaa, kijiji, kata na wilaya. Wananchi waache tabia ya kuwanyanyapaa na kuwabagua watu wanaoishi na VVU na ukimwi. Watumishi wa idara ya afya kuendelea kuwaelimisha wananchi kuhusu umuhimu wa ufuasi mzuri wa dawa na kufuatilia kiwango cha VVU kwa wateja wanaowahudumia. Huu ni muhimu. Tumeona pale kwenye kundi lile la watu walioambukizwa walikuwa wamenipa maelezo yao pale kwamba katika moja ya kazi wanazofanya ni kufuatilia wale ambao wameshaingia kwenye mtandao wa kupiga dawa lakini wamekatisha au wameacha kwa sababu wanazozifahamu wenyewe. Kwa hiyo wanashauriana namna ya kurejea katika utaratibu wa kuendelea na dawa. Halmashauri ziendelee kuimarisha uratibu wa masuala ya ukimwi mahala pa kazi, kuimarisha ushirikishwaji wa viongozi wa dini zote kuendelea kuelimisha waumini wao katika kujikinga na maambukizi ya VVU.
Kisha siku hii ya leo tunaungana na mataifa mengine duniani kuadhimisha wiki au maadhimisho ya ukatili ya kupinga vitendo vya ukatili wa kijinsia. Sasa hii tumeiweka na tunaikumbuka kwa sababu kauli mbiu inasema zingatia usawa. Sasa inaendana na hizi siku ambazo tupo kwenye maadhimisho ya kupinga vitendo vya ukatili. Hapa kuna baadhi ya vibanda vilikuwa vinafanya kazi ya kuhakikisha ituletee takwimu iliyo sahihi ili siku ya leo iweze kufanyiwa kazi. Hiyo ya siku ya leo inasema zingatia usawa, tokomeza ukimwi, tokomeza magonjwa ya mlipuko.
Zingatia usawa, tokomeza ukimwi, tokomeza magonjwa ya mlipuko. Sambamba na hilo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba pia niwashukuru wadau mbalimbali waliofanikisha shughuli hii, hasa wadau wetu wakubwa wa AMREF pamoja na wadau wengine, lakini pia kwa kukubali kwako kutuletea huduma ya mkoba kwa watu wanaoathirika na madawa ya kulevya katika wilaya yetu ya Muheza. Mwisho kabisa ni washukuru wananchi wote walioshiriki katika shughuli hii kwa kuwepo muda wote.